Karibu tena kwenye channel ya KUKU Farm, channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia mfugaji kuweza kujifunza vizuri zaidi kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Lakini pia hii channel inakupa fursa ya wewe ambaye upo kwenye ufugaji wa kuku japo haujajua ni mbinu gani basi ambazo unaweza kuzitumia ili kusudi uweze kufanya vizuri zaidi kwenye ufugaji ambao unaofanya. Kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea ndani ya wafugaji ambao wanafanya ufugaji wao wa kuku, lakini wengi wao wanafanya ufugaji kwa mazoea. Ndio maana kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatokea kwenye ufugaji ambao unaofanya. Na wewe inawezekana kwenye shamba lako au kwenye eneo lako la ufugaji kuna hizo changamoto ambazo zinatokea kwenye masuala mazima ya ufugaji ambao unaofanya, lakini inawezekana chanzo kikubwa ni wewe mwenyewe. Ndio maana hizo changamoto zinaendelea kubaki kwenye ufugaji ambao unafanya. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, unaweza uka subscribe kusudi uwe wa kwanza kupata video zangu pale ninapoziweka kwenye hii channel. Itakusaidia sana kuweza kujifunza mambo mengi kuhusiana na ufugaji wa kuku ili uweze kuelimika vizuri zaidi na uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji ambao huenda unaufanya. Na kwenye hivi nataka nikupe ushuhuda ambao ni muhimu sana wewe uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji ambao unafanya. Inawezekana kwenye ufugaji ambao unafanya kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea, kuna magonjwa yanatokea, kuna changamoto za kushindwa kuku wako kukua vizuri, kuna changamoto za kuku wako kuibiwa. Zote hizo ni changamoto ambazo zinatokea kwenye biashara, ikiwemo biashara ya ufugaji wa kuku. Basi katika hii video nataka nikuonyeshe chakula gani basi ambacho nimekitumia na kuku wangu hawajapata changamoto yoyote ya magonjwa tangu nimeingiza hawa kuku au tangu niingize hii batch ambayo ipo sasa hivi. Ni kuku ambao wana high quality, lakini pia ni kuku ambao sijawahi kutumia dawa ya aina yoyote tofauti na chanjo. Nimeshawahi kutumia chanjo tu, ila sijawahi kutumia antibiotics zozote ambazo huenda wewe kwenye eneo lako la ufugaji unazitumia. Na cha kufanya, angalia video mpaka mwisho ili kusudi uweze kujua ni jinsi gani basi nimeweza kufanikisha hili na kuweza kuepukana na changamoto za magonjwa kwenye eneo langu la ufugaji wa kuku. Twende pamoja. Kama wewe upo kwenye ufugaji especially ufugaji wa kuku kwa ajili ya nyama au kibiashara zaidi, lazima ufahamu kama ukiwekeza vibaya kwenye masuala mazima ya kudhibiti changamoto ambazo zinatokea kwenye ufugaji wako wa kuku, kuna uwezekano mkubwa changamoto za magonjwa hazitaisha kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Na kwa mfano mimi tangu nimeanza ufugaji wa kuku nilikuwa nakumbana na changamoto nyingi sana za magonjwa, lakini kuanzia bachi ambayo nishaingiza ya sasa hivi ya hawa kuku ambao unawaona hapa, sijawahi kutumia dawa yoyote au antibiotics zozote, kwa sababu tu nimeweza kufanikisha baadhi ya mambo ambayo ni muhimu hata wewe uweze kuyafahamu ili kusudi uweze kufanya vizuri kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Kuna mambo mengi sana, lakini pia ili wewe uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji wako kuku, lazima uhakikishe kwanza unaanza na wewe mwenyewe kuwa safe ili kusudi uweze kuwakinga kuku wako na changamoto za magonjwa. Vile vile baada ya hapo uje kwenye lishe ambayo huwa ni chanzo kikubwa sana ya kuku kuweza kupata na magonjwa. Na kuna mambo kadhaa ambayo huenda hata wewe ukiyafanya kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku yatakusaidia sana kuweza kuepukana na changamoto za magonjwa. Kwanza kabisa ni ile biosecurity au bio ulinzi ambao ni muhimu sana kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Hapa namaanisha nini? Kwa mfano unaponitazama hapa unaona kitu gani? Kuna baadhi ya vitu ambavyo huenda unavifanya kwenye ufugaji wako wa kuku na inawezekana unaingia bila kuwa na ulinzi wowote ambao unaweza kukusaidia wewe kuwakinga kuku wako wasipatwe na magonjwa. Kwa mfano, inawezekana unaingia kwenye shamba lako la ufugaji wa kuku hauna nguo maalum ambazo unaweza kuzitumia ili kusudi uweze kuweka ulinzi wa kuku wako. Kwa mfano, mimi kama mimi nina nguo maalum ambazo ikifika muda wa kwenda bandani au kwenda kwenye eneo langu la ufugaji wa kuku nazivaa hizo nguo. Kama unavyoona hapa nipo kwenye overall. Basi hii ni nguo ambayo kwanza inanisaidia kuepukana na changamoto za magonjwa kwa kuku wangu. Lakini pia jambo la pili la muhimu zaidi ni kwamba lazima uwe na disinfectant ambayo itakusaidia wewe kuweza kujikinga ili kusudi usije ukasababisha changamoto au uwezekano wa magonjwa kuingia kwa kuku ambao unawafuga kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Na hapa namaanisha unaweza ukawa na dawa ambayo itakusaidia wewe kabla hujaingia kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku, hakikisha umeshaitumia hiyo dawa labda kwenye miguu, kwenye buti na kitu kingine, ili kusudi usilete changamoto za magonjwa kwa kuku ambao unawafanya. Lakini jambo la tatu ambalo ni kubwa zaidi ni kwamba hapo nyuma kuna vitu vingi sana ambavyo kama umekuwa mzuri wa kufuatia video zangu zote, mimi huwa nafuga kuku ndani ya miezi miwili, yani nimespecialize kufuga kuku ndani ya miezi miwili, lakini wewe inawezekana umespecialize kwenye eneo jingine. Na kubwa kuliko ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo ukivifanya vitakusaidia sana. Na jambo la tatu ni kwamba kwenye chakula ambacho unakitumia ndicho kinachomata zaidi. Na wakati ule wa nyuma Nilikuwa natumia chakula ambacho hakijapitishwa kwenye mashine, yani hakijatengenezwa ikawa ni pellet, na hiyo ilikuwa ni sosi kubwa sana ya changamoto za magonjwa ambazo zilikuwa zinatokea kwenye eneo langu la ufugaji wa kuku. Hicho kilikuwa kinanisababisha mimi niweze kutumia antibiotics nipende nisipende, lakini tangu nimeanza kutumia chakula ambacho nimetengeneza kwa formula yangu, nikaenda kukipitisha kwenye mashine ambayo inatengeneza pellet, sijawahi kukutana na changamoto za magonjwa kama vile typhoid ambazo huwa ni hatari sana kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Kwa mfano, unaweza ukaangalia hapa chakula ambacho nakitumia hapa ni hiki ni chakula cha kuchanganya kama unavyoona hapa, hiki ni chakula cha kuchanganya na hiki chakula nimetengeneza mwenyewe, lakini kipo ni form of pellet. Na wewe kama wewe unaweza ukatengeneza hivyo, ila kinachomata zaidi uwe na formula ambayo itakusaidia wewe kuweza kutengeneza chakula kizuri, lakini pia kuweza kuepukana na changamoto ambazo huenda ukatengeneza formula au ukatumia chakula ambacho hakina formula nzuri ukasababisha changamoto zaidi kwa kuku ambao unawafuga. Ukiweza kufanya vizuri, kuzingatia swala zima la chakula ambacho unakitengeneza, itakusaidia sana kuepukana na changamoto za magonjwa. Upande mwingine, mimi kama mimi huwa nalisha kuku wangu mwisho wiki 3. Baada ya wiki 3 naanza kutumia chakula cha kuchanganya, lakini temu hii nimetumia chakula cha kuchanganya ambacho nimetumia formula yangu, nikatengeneza chakula, nikapitisha kwenye mashine, kikatengeneza ikawa ni pellet. Sijawahi kupata changamoto ya magonjwa yoyote kwenye ufugaji tangia hii bachi ingie bandani. Na wewe unaweza ukafanya hivyo. Huu ni ushauri, na pia kama wewe una interest kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku, unaweza ukafanya hivyo kwenye ufugaji wako wa kuku. Najua kabisa huenda umetumia antibiotics za kutosha, umetumia dawa za kutosha kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku, lakini jambo jema ni kwamba unaweza ukazuia changamoto za magonjwa kuingia kwenye banda lako na kuku wako siwe na changamoto yoyote na wanakuwa salama kabisa. Kwanza imarisha nguo ambazo unaingia nazo bandani, ziwe ni special kwa ajili ya bandani. Cha pili, hakikisha bio ulinzi ikiwemo kutumia disinfectants kabla hujaingia kwenye banda la kuku. Na cha tatu, hakikisha unatumia chakula ambacho kina ubora, kimefuata zile standard ambazo zinatakiwa ili kusudi uweze kuepukana na changamoto za magonjwa. Ni kwamba unaweza ukachagua utumie gharama kununua madawa au utumie gharama kidogo kuzuia uwezekano wa changamoto za magonjwa kuingia kwenye banda lako la ufugaji wa kuku. Na ukiweza kufanya hivyo, naamini utatoa ushuhuda kwamba kuku wangu hajasumbuliwa na changamoto yoyote ile kwenye ufugaji ambao unaofanya. Unaweza ukaona kuku wangu hapa wana wiki 6 ndo wameanza wiki ya saba, yani wiki 6 na siku kama 2 hivi. Leo ni siku ya pili ya wiki ya saba, na kama unavyoona hapa tayari nishaanza kuuza, na hawa ni kuku ambao wana kilo 1.5 na kuendelea, na hawajawahi kupata changamoto yoyote ya magonjwa tangu nimeingiza kwenye hii batch, na naamini sitapata changamoto ya magonjwa ambayo huenda nimesababisha mwenyewe. Na wewe unaweza ukafanya hivyo kwenye ufugaji wako wa kuku ili kusudi uweze kuepukana kabisa na changamoto za magonjwa na uweze kuzalisha products ambayo ni nzuri na mteja wako aweze kuinunua bila changamoto yoyote. Naomba nikushukuru, tukutane katika video nyingine.